Mmoja anaitwa Aziza, nimekutana naye kaa yuko wapi? Yuko wapi? Samahani dada. Tuseme la ilaha illallah. Yule dada pale mimi nimekutana naye miaka 3 iliyopita. Ndio. Kaa kule, kaa chini dada. Ili ya kuwafitinisha watu ama kuwagombanisha watu, tumekuja hapa kwa ajili ya la ilaha. Tusemeni la ilaha illallah. Sasa mimi nashindwa kuwaelewa wanafiki wana matatizo gani? Eti wanakaa wamekwenda msibani, badala ya kwenda kumzika ndugu yetu, wamekaa pembeni, wanaacha kuzika kule. Wale hawana lolote, yale mafuta ya uongo, wamekuja kuchuma pesa. Sasa sawa, wewe mkweli uliyekuwa mkweli, mbona hata siku moja hujasimama kuambia watu hapa kwamba bwana, mimi na mafuta yangu ya ukweli, na wewe utoe?
Wapigwe.
Waislamu, haya mafuta yamechanganywa na miti isiyopungua ya aina 11. Na mimi mafuta haya, huyu Darweshi mzee mti, miongoni mafuta haya kuna mti wa mtini, miongoni katika haya kuna dua inaitwa Al-Firash, imesomwa katika mafuta haya. Hii dua miongoni mwa dua kubwa kabisa. Wewe leo unatuambia sisi tumekuja kuleta vitu vya uongo. Hivi miaka yote tunaomtangaza Mungu, sisi tungekuwa waongo mpaka leo tungekuwepo hapa? Taasisi yako ya Kiislamu ya mkoa inatujua, wewe wasema sisi ni waongo. Sasa mimi nasema Waislamu wale wanaona sisi waongo wabaki kutuona ni waongo, ila wale wanaotuona sisi wa kweli, acheni tukae nao ili tuwatapeli vizuri. Tuseme inshallah. Nikisema mnafiki mnasema apigwe. Mnafiki Mnafiki Wangapi wanasema shekhe wewe?
apigwe. apigwe.
Wanaona kumbe Uislamu ni dini ya marumbano marumbano. Kwani sisi kuchukua sadaka kwa Waislamu ni haramu? Eti kina mama, haramu?
Halali.
Kuuza dawa ni haramu?
Sio haramu.
Misikiti mikubwa yote ukienda nje unakuta wameweka nini?
Dawa za
Au hospitalini ukienda, mwanaume mzima unakuwa mnafiki. Tuseme la ilaha illa Allah. Hebu namuomba kiongozi wote wa msikiti pale aje hapa mbele. Kiongozi wote wa msikiti, mwite kiongozi.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.